Ya, timu imefanya mazoezi ya mwisho. Haya ni mazoezi ya dakika za mwisho mwisho, maana mazoezi ya msingi yalishakamilika. Mwalimu kuna vitu anajazia jazia hapo. Yupo mchezaji wetu ambaye alienda kwa mkopo Mtibwa Sugar, amerejea rasmi kikosini, kwa hiyo ilikuwa ni lazima naye apate kujua wenzake wamejiandaaje. Huenda mwalimu ana mipango naye, ninamzungumzia Ibrahim Imoro ambaye amesharejea rasmi nyumbani kwake Singida Black Stars. Kwa mashabiki ambao walimiss kumuona Ibrahim Imoro, sasa watamshuhudia tena akiwa ndani ya uzi wa timu yake pendwa ya Singida Black Stars. Lakini maandalizi mengine yote kwa upande wa uongozi yameshafanyika kwa 100% na benchi la ufundi akimaliza mazoezi jioni hii, tafsiri yake ni kwamba timu inakuwa iko tayari kwenda kutafutia ushindi mwingine mchezo wa pili ambao tunacheza dhidi ya Azam FC kesho saa 2 na dakika 15 za usiku.
Kama ambavyo wengi tunafahamu, mchezo wa Singida Black Stars na Azam FC siku zote haujawahi kuwa mwepesi. Mnaingiaje kwenye mchezo huo?
Ya, ni mechi kubwa na inaweza kuwa ndio mechi kubwa ya mashindano kwa sababu ukitazama makundi yalivyo, kundi letu ndio kundi pekee lenye timu nne. Kwenye timu hizo nne kuna Singida Black Stars mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, kuna Azam FC, kuna Mlandege bingwa mtetezi wa kombe hili la Mapinduzi, alafu kuna wageni kutoka Uganda URA. Ndio timu gumu kweli kweli, lakini mimi bila shaka naamini ndio timu ambayo itakayotoa bingwa wa kombe la Mapinduzi msimu huu. So haitakuwa mechi nyepesi. Tumecheza mechi ya kwanza ilikuwa ngumu dhidi ya Mlandege na mechi dhidi ya Azam. Ukiachana tu na huku Mapinduzi, Singida na Azam ni big match. Ni miongoni mwa big matches ambazo zikichezwa unaona kabisa ni mechi ya kutafutana na tutatafutana nao kweli kweli. Jambo ambalo linatupa faraja kwa huku Zanzibar, Azam hawajawahi kuwa kikwazo kwa Singida Black Stars, hasa tunapoenda kwenye malengo yetu. Tumeshacheza nao huku, tumeshapata matokeo si mara moja si mara mbili, na tunaamini kwenye mchezo huu wa kesho, licha ya ugumu wake, tutapambana nao na wachezaji wako tayari kwenda kutuheshimisha kwa mara nyingine tena kwenda hatua ya nusu finali.
Lakini kwa kuwatazama wachezaji na viongozi kwa ujumla, morali ikoje kuelekea huo mchezo?
Morali iko juu sana kusema kweli, wachezaji wote wanaonesha wako timamu, hata kisaikolojia wako tayari kwenda kupambana kesho. Utakuwa mchezo mzuri, si tu wa kutafuta ushindi, hata ile burudani ya kulisakata kabumbu litaonekana tena kesho katika uwanja wa Amani. Matokeo tuliyopata mwanzo dhidi ya Mlandege yamehamasisha zaidi wachezaji kwenda kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Na tukishamalizana na Azam, tafsiri yake sisi tunakuwa tuko comfortable kuelekea kwenye mchezo, kwenye hatua ya nusu finali. Kwa ni mechi muhimu kweli kweli, na wachezaji wanafahamu umuhimu huo, na kila mchezaji atakayepata nafasi kesho atahakikisha anaenda kuipambania Singida Black Stars. Na jambo la kufurahisha, hakuna mchezaji mwenye changamoto yoyote. Wachezaji wote wako fiti, hakuna mwenye injury, hakuna anayewashwa hata anayewashwa hayupo. Wote wako timamu, wote wana afya njema, wote wako tayari na wanakula vizuri kambini, na alhamdulillah tunaombea Mwenyezi Mungu waende hivi hivi mpaka kesho siku ya mechi, twende tukaone namna ambavyo wanaenda kuiheshimisha Singida Black Stars.
Umezungumzia kurejea kwa Ibrahim Imoro, bila shaka tutarajie kuna wengine ambao tutawaona.
Yao yao. Bana, mashindano ya Mapinduzi ni mashindano ambayo yanatoa fursa kwa vilabu kufanya kuweka wachezaji ambao hata kama hawajasajiliwa. Hiyo ni fursa ambayo kila timu inataka kuitumia. Kwa hiyo yes, inawezekana tukashuhudia sura mpya zikicheza kwenye mashindano haya kwa upande wa Singida Black Stars, kwa sababu bado mashindano ndo kwanza mabichi mabichi, na tunaelekea dirisha dogo la usajili ambao tunasubiri lifunguliwe. Nadhani muda wote kutoka sasa litafunguliwa. Na sisi pia kuna maboresho ambayo benchi letu la ufundi linayofanya. Yapo maboresho ambayo tunayafanya kupitia benchi letu la ufundi ya kiufundi, ya kimkakati, na kama mambo yataenda vizuri huenda tukaona sura mpya kuanzia mechi hii ya kesho. Hilo linawezekana. Na Singida imekuwa kawaida yetu. Sisi huwa tutambulishi wachezaji katika namna ambavyo wengine wanafanya. Sisi tuna staili yetu ya kutambulisha wachezaji kwenye mechi. Kwa hiyo si mechi ya kukosa. Kama uko Zanzibar unatakiwa uje uwanjani. Unaweza kukutana na sura mpya, na kila mchezaji ambaye hata kama atakuwa sehemu tu ya majaribio tayari ana asilimia zaidi ya 90 ya kuitumikia Singida Black Stars. Kwa hiyo kesho kama kutakuwa na sura mpya, basi watu waanze kuweka alama kwamba huyu huenda tukamuona akiwa na uzo wa Singida Black Stars huko mbeleni.
Na ili tuone sura mpya, maana kuna wengine inabidi waondoke. Kwa hiyo zile tetesi tunazoziona mitandaoni huenda pia zikawa za kweli.
Sasa kuondoka, kubaki, nani anakuja, nani anaondoka, haya ni mambo ya usajili. Na dirisha bado halijafunguliwa ndugu zangu. Hatuwezi kuongelea habari za usajili kama dirisha halijafunguliwa. Lakini benchi la ufundi ndo lenye ripoti yote, linalojua linataka nini. Linataka nini. Bado kuna vitu vinafanyika, tathmini zinafanyika. Licha ya kwamba focus yote sasa hivi ipo kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, lakini lazima kama kuna maboresho ya kiufundi ambao yapo yatafanyika, na ndio wakati wake, na ndio maana kuna fursa ya dirisha dogo kuweza kufanya marekebisho. Kuna msemaji juzi tu hapa alitoka kusema kwamba wao dirisha la, yaani alifanya kama anatoa mwongozo, dirisha la usajili, dirisha dogo halihitaji mbwembwe. Unafanya tu usajili mchezaji mmoja wawili umemaliza. Mpaka sasa hivi timu yake ina tetesi ya mpaka sasa hivi imeshanasa wachezaji 8. Dirisha hili hili dogo tetesi. Sasa kama ni kweli tutamuuliza na nitakuja kumtaja kwamba wewe ulimaanisha nini kusema dirisha dogo ni fine tune kidogo tu. Lakini sisi kama Singida Black Stars maboresho yote ambayo tutayafanya yatakuwa ni kwa manufaa ya timu yetu na yatakuwa ni observation ambayo imefanyika na benchi la ufundi kuelekea ngo ya pili, kwa sababu tunafahamu tuna mashindano tunashiriki ya CAF, tuna mashindano yanaendelea kule ligi kuu na bado tuna safari ndefu msimu huu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo yote atakayofanyika kiufundi maana yake atakuwa amefanywa tathmini kwa maslahi ya Singida Black Stars.
Nilizungumza na Thabiti Zakaria kwa maana Zaka za kazi kutoka Azam FC, akasema kwamba anakwenda kuwauliza ile sare mliipataje na kwa nini kipa wenu alipata nyota ya mchezo.
Hayo ni maneno ya Zaka kila siku. Hajawahi, kila siku ana maneno ya namna hii, lakini ni kwa sababu anajua ni ngumu kiasi gani kucheza na Singida Black Stars. Na tusubiri. Sisi wa maafisa habari, wasemaji hatuchezi. Zinazocheza ni timu, wachezaji pale uwanjani. Wale ndio watakaoenda kuulizana hayo maswali magumu, sio sisi. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 kesho zitaamua. Lakini sisi ubora wetu tunaamini tunaenda kuamua matokeo mazuri na tutapata ushindi inshallah.
Mwambie nini sasa mashabiki wa Singida Black Stars lakini wapenda soka kiujumla?
Kwanza watarajie mapya. Jambo ambalo haliwezekani sehemu nyingine yoyote kwa Singida linawezekana.
Kama jambo gani?
Jambo lolote ambalo yani kwenye mpira wetu huu kitu ambacho kinaweza kikaonekana hakiwezekani kwenye timu nyingine, kwa Singida Black Stars kinawezekana. Na ndio maana slogan yetu ya msimu huu tumekuwa tukiimba kila siku, tunasema inawezekana. Tuliamini itawezekana kuchukua ubingwa, tumechukua ubingwa. Tuliamini itawezekana kuingia hatua ya makundi, tumeingia hatua ya makundi. Tunaamini inawezekana kuchukua kombe la Mapinduzi na inshallah itawezekana. Kwa hiyo niwakaribishe wajitokeze kwa wingi kesho, na uzuri tuko nyumbani. Waje kushuhudia mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Tunawaahidi vijana wetu watapambana kufa na kupona, kutoa burudani, lakini pia kutafuta ushindi. Lakini jambo la umuhimu, jambo ambalo hatutakiwi kulisahau, licha ya kwamba sisi tuna mechi kesho, lakini hapa Singida Black Stars wote tunaungana na Watanzania kuitakia kila la heri timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu Taifa Stars inacheza leo hii dhidi ya Tunisia, mchezo ambao unaenda kuamua hatima yetu kwenye mashindano haya. Tukipata ushindi, tafsiri yake tumesonga hatua inayofuata kibabe, na sina shaka uzuri mimi Gamondi namjua, kocha Miguel Gamondi ambaye anaifundisha Taifa Stars. Gamondi wakati tunacheza na Flambeau du Centre, mechi ile ya kufuzu kwenda makundi, wale watoto walitung'ang'ania kwao sare, tukawa tuna chance ndogo sana ya kuingia hatua ya makundi. Tumekuja hapa Chamazi Dar es Salaam, watoto wakatung'ang'ania wakatupiga goli la kwanza, lakini Gamondi alivyo mtaalamu, mechi zenye pressure kama hizi zinazofanya hatma ya kuingia hatua inayofuata ndo anaodhihirisha ubora wake. Twendeni tukamwombee kila laheri kocha, lakini twendeni tukamsapoti aone vibe la Watanzania, hata akiingia mitandaoni kabla ya mechi aone kabisa Watanzania wote wanataka Taifa Stars ishinde. Vijana wetu wakiingia mitandaoni waone kila Mtanzania anaiombea kila laheri, yani vibe kama jamani, kila ambaye anatamani Taifa Stars ashinde aposti, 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 kwa sababu wachezaji kule njia pekee ambayo wanaweza kuona kinachoendelea Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Lakini yote kwa yote tunaamini kwa dhamira na hamasa ambayo serikali inaifanya. Tumeona pia kuna uwakilishi wa serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri Paul Makonda kule, kuna hamasa ya goli la mama ipo kubwa, kuna kibunda kimetengwa. Sasa vitu vyote hivi lengo ni Taifa Stars isonge mbele, na hapa anafurahi hapa TBC wanafurahi.
Kwa sababu gani?
Hamasa ya goli la mama na hamasa ile yote inatuwakilisha Watanzania kwamba tunataka timu yetu ifanye vizuri, hatimaye na sisi tutoe ile dhana kwamba kwenye AFCON hatujawahi kushinda mechi yoyote. Tukashinde mechi ya leo na tunaamini tutashinda inshallah.